Napenda kazi ya ustawi wa jamii kwa sababu mimi pia ni mmoja wapo wa muhanga ambao nimepitia changamoto za mtaani, nimekulia katika vituo vya watoto mayatima na ninajua changamoto za watoto wanazokumbana nazo wakiwa katika mazingira magumu na hatarishi. Ndio hicho kinipelekea mimi hasa kupenda kazi ya ustawi wa jamii na kusomea ili baadaye niweze kusaidia watoto walio mazingira magumu na hatarishi. Miongoni mwa changamoto zinazowakumba watoto wengi nchini Tanzania ni pamoja na ndoa za utotoni, ajira za utotoni, unyanyasaji wa kingono, unyanyasaji wa kijinsia, mtoto kutelekezwa katika familia yake, mtoto kujihusisha katika madawa ya kulevya. Nina majukumu mengi sana katika taasisi ya Kijana Kwanza, lakini jukumu langu kuu ni kuhakikisha watoto wote walio katika mazingira hatarishi wanapata mazingira mazuri zaidi na kuwapa maisha mapya. Jukumu lingine kubwa katika kuwasaidia ni kuhakikisha watoto wote wanapata mahitaji yao yote ya msingi kama chakula kizuri, malazi, huduma za afya na kuhakikisha watoto wote wako katika mazingira salama ambao na kuwakinga na majanga yote ambayo yalikuwa yamekuta mwanzo. Majukumu yangu ya kila siku ninapokuwa katika taasisi ya Kijana Kwanza, kwanza napokea taarifa mbalimbali kuhusu watoto walio katika mazingira hatarishi na kutatua tatizo la mtoto kulingana na hali halisi ya tatizo ambalo limemkumba mtoto. Pia jukumu lingine ni kuwatembelea watoto mashuleni, kujua maendeleo ya mtoto mmoja mmoja na kujua changamoto zake na kujua jinsi ya kumsaidia mtoto aweze kufikia malengo zaidi, hasa hususan kwenye hali ya kielimu. Pia jukumu lingine ni kwa kutembelea watoto walio katika malezi ya kambo, kwa kujua changamoto ambazo zinawakabili wakiwa majumbani, wakiwa na walezi wao au wazazi wao. Jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba naleta ushirikiano mzuri taasisi za dini na misikiti na serikali inayonizunguka manispaa, kujua changamoto mbalimbali za watoto na kujua jinsi ya kuwasaidia. Pia nakuwa na jukumu lingine ambao masaa 24 simu yangu nakuwa ipo hewani, kwa sababu muda wote mzazi akakupigia simu kueleza changamoto ya mtoto wake, anaweza akawa anaumwa, kutafuta ufumbuzi kwa wakati. Mimi pia ni mlezi wa kambo, naishi na mtoto ambaye nilimtoa kupitia taasisi ya Kijana Kwanza, ambao naishi naye baada ya wazazi wake kumtelekeza huyo mtoto na kumwachia dada yake, ambaye dada yake ana mazingira magumu zaidi, iliyonipelekea mimi kumchukua mtoto na kuishi naye kwangu na familia yangu. Kwa mtoto anapata muda mzuri wa kujisomea, aenda shule kwa wakati, anafanya kazi zake zote za kijamii na anaishi vizuri kupitia jamii inayozunguka mimi. Changamoto ninazokumbana nazo katika utendaji wangu wa kazi katika taasisi ya Kijana Kwanza zipo nyingi sana, ila mojawapo ni kuwa na ufinyu wa malazi katika taasisi yetu, kwa sababu mara nyingi unaweza kukutana na mtoto wa mtaani na anahitaji msaada, ila kutokana na ufinyu wa malazi kwa mtoto unamkuta anakosa huduma hiyo, na inanipelekea kutofikisha lengo langu la kumsaidia mtoto. Changamoto nyingine ni utendaji wangu wa kazi, kwa sababu kazi yangu inahitaji sana niwe na usafiri, hususan pikipiki, kwa sababu lazima inanilazimu kutembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nikiwa na pikipiki inanirahisishia mimi kutembelea sehemu mbalimbali na kujua changamoto za watoto na kuchukua hatua kwa wakati na kusaidia watoto kwa wakati pia. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wafadhili wetu wote waliopo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa msaada wa ufadhili mnaowasaidia watoto hasa walio katika mazingira magumu na hatarishi. Watoto wanapata huduma nzuri, watoto wanaishi vizuri, watoto wanasoma. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana kwa mlichokitoa kwa ajili ya watoto wetu. Pia naomba pia muendelee kuwasaidia zaidi, kwa sababu bado wahitaji ni wengi sana ambao wanahitaji msaada. Naomba muendelee kutusaidia na msichoke na msikate tamaa, kwa sababu sisi tuko kama kuwawakilisha na tunafanya kazi kwa moyo wetu wote. Asanteni sana.